Mtahiniwa wa shule ya upili ya Anestar Premier kwenye kaunti ya Nakuru anafanya mtihani wake kwa hofu baada ya kutishiwa na wanafunzi wenza. Licha ya kuripoti kisa hiki kwa polisi, mzazi wa mwanafunzi huyo analalamika kuwa hakuna hatua mwafaka iliyochukuliwa kufikia sasa, hata baada ya mwanawe kuchapwa na vijana shuleni humo, kwani vitisho hivyo bado vinaendelea. Tumpate mwanahabari wetu George Kieru na taarifa hiyo.
Ni siku kadhaa baada ya mauaji ya mwanafunzi wa shule ya upili ya Shiners ambaye alikuwa akiufanya mtihani wake wa KCSE, tukio ambalo limemuacha Lynn Franco, mzazi wa mwanafunzi shule ya Anestar Premier, na mshtuko. Kwa nini? Lynn Franco anasema kuwa mwanawe mwenye umri wa miaka 17 na mtahiniwa mwaka huu alianza kunyanyaswa na wanafunzi wenza mwisho wa muhula wa pili alipovamiwa na wenzake kwa madai ya kuiba flash drive. Cha kushangaza ni kwamba wasimamizi wa shule hiyo walikosa kumjulisha kuhusu tukio hilo.
Came home and I noticed ana limp one side. So I was like, ni nini mbaya? I was like, kwani hukuambiwa?
Ilimbidi agharamikie kumpeleka hospitalini kutafuta matibabu.
He had some injuries kwa kifua, kwa tumbo. And alikuwa anasema headache iko on and off, but venye tulienda hospitali aliangaliwa na akatibiwa.
Muhula wa tatu, mtoto huyo alieleza hofu yake ya kurejea shuleni. Na kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa ya KCSE, alimpigia mamake akieleza kuwa vitisho hivyo vimezidi.
Actually hata alikuwa amejaribu kutoroka shule because the boys are back. Despite being suspended, they're still threatening him na wanamtumia pia marafiki zake ku make sure that the information imemfikia vizuri.
Lynn alipiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Muronyo kuhusu tishio hizo, ambapo wanafunzi watatu walikamatwa.
Wazazi wa the students wakakam the following day. They were so arrogant. The boys were still kind of intimidating my son in the station.
Vitisho havikusita. Ilimbidi mama huyo kuelekea kwenye kituo kikuu cha Githioro kutafuta usaidizi zaidi. Peter Ngige, mkurugenzi wa shule hiyo, alithibitisha visa hivyo vya kunyanyaswa kwa mwanafunzi huyo shuleni. Hata hivyo, anasema waliripoti kisa hicho kituo cha polisi. Ametupilia mbali tuhuma hizo za vitisho vinavyoendelea.
Tukaita wazazi wao, hao watoto wakashikwa, wakaenda pale station Muronyo.
Yes.
Jui walifanya aje, hakuendelea na kesi ya withdraw.
Michael Mwaura, kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru, alidinda kuzungumza nasi akisema kuwa wanasubiri ripoti ya daktari ya P3. Haya yanajiri baada ya Vincent Ngugi kufariki baada ya kudaiwa kudungwa kisu na wanafunzi wenza katika shule ya upili ya Shiners Jumamosi iliyopita. Tayari wanafunzi 8 wamekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa kotini baada ya kukamilisha mitihani yao. George Kieru, NTV, Nakuru.